Mtazamaji wa Breez Online TV, leo tupo ndani ya parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa, ambapo wao kama parokia wanaadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Wao kama parokia wamechagua siku hii ya leo ya Jumamosi kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Pembeni yangu niko na moja kati ya viongozi wa Utoto Mtakatifu ndani ya parokia hii ya Bikira Mama Maria. Yeye ataenda kujitambulisha jina lake na nafasi yake, na tutapiga story kadhaa kuhusiana na ushiriki wa jumuiya ndogo ndogo wa watoto. Jina langu ni David Moreka, tuungane. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wamisionari, mimi na wewe, jina lako na nafasi yako ya uongozi.
Mimi na wewe wa misionari. Kwa majina naitwa Winifrida Steven Lupoi. Katika parokia hii mimi ni mwenyekiti wa utoto mtakatifu hapa parokiani.
Mwenyekiti wa Utoto Mtakatifu hapa parokiani, dada Winifrida, tuambie ushiriki wa watoto katika matukio ya Utoto Mtakatifu, kwa maana ya kuanzia jumuiya kule jumuiya kanda na mpaka kufikia katika ngazi ya parokia. Ushiriki wao wa Utoto Mtakatifu upoje? Unaonaje ndani ya parokia ya Kipawa?
Ni mzuri,
Mzuri kiaje?
unaridhisha, watoto wanakuja wengi, wanashiriki misa, wanashiriki jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo ni mzuri pia.
Tumeona kwenye matukio mengi Utoto Mtakatifu hasa katika jinsia ya kiume wanakuwa wana idadi yao ni ndogo, hairidhishi kulinganisha na jinsia ya kike. Hapa parokiani kwenu ya parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi, ushiriki wao upoje kwa watoto wa kiume? Na kama ni mzuri unasema nini? Na pia kama ni mbaya pia unasema nini kuhamasisha wao kushiriki?
Watoto wa kiume wengi wanakimbia kuja kanisani, wanakimbilia kwenda uministranti. Washiriki misa wanashiriki, lakini washiriki katika utoto mtakatifu. Utoto mtakatifu ni raha. Kwa hiyo nawashauri washiriki utoto mtakatifu. Ushauri wangu ndio huo.
Wazazi ambao ndio msingi wa malezi yetu bora, si ndio?
Ndio.
Unawaeleza nini katika ushiriki wa Utoto Mtakatifu? Maana tunajua kwamba mtoto mwingine anakuambia kwamba sije Utoto Mtakatifu kwa sababu baba au mama amenikataza kushiriki, au sije Utoto Mtakatifu kwa sababu baba au mama hajanunulia t-shirt na sketi au suruali ya kuvaa. Unawaambia nini wazazi au walezi ambao wanatutazama muda huu?
Kuwasisitiza watoto kuja kanisani, kuwasisitiza watoto kuja utoto mtakatifu na kuwasisitiza watoto kuja jumuiya ndogo ndogo. Kwa sababu jumuiya ndogo ndogo ndio msingi wa kanisa na ndio msingi wa familia.
Wasisitizaji sasa, tuambie wanawasisitizaje?
Na wasisitiza muda ukifika washtue watoto kuja kanisani na pia washonee nguo za utoto, kwa sababu mtoto mwingine anaona mwenzake ana nguo ya utoto yeye hana, kwa hiyo anajibagua anakaa nyumbani.
Aha. Kwa hiyo unahamasisha wazazi washiriki kwenye kuwasaidia au kuwahimiza watoto katika malezi pia na katika kushiriki katika matukio ya Utoto Mtakatifu ikiwemo Dominika, si ndio?
Ndio.
Parokiani kwenu hapa kuna misa ya watoto.
Ndio.
Ushiriki wao watoto kwenye misa hiyo ya watoto mwingi kiaje?
Ni wengi sana. Hadi wengine wanakaa nje.
Kweli?
Ndio.
Sawa, basi mimi nikushukuru dada Winifrida Gonga. Sawa, hongera kwa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo.
Asante.
Mtazamaji wa Breez Online TV, bado tupo ndani ya parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi, tukikuletea baadhi ya mahojiano ya kulingana na makundi ya vyama vya kitume ndani ya parokia hii ya Bikira Mama Mkombozi, tukikushirikisha ushiriki wa waamini kulingana na makundi yao, kwa maana ya kwamba VIWAWA, UWAKA, WAWATA pamoja na Mtakatifu katika kushiriki matukio ya jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ndio msingi wa familia na ndio msingi wa malezi bora. Nikusisitize wewe unatutazama sasa hivi kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Mimi ni David Moleka, bado tupo ndani ya parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi.